Bana, mambo vipi mtazamaji wa Adventure247 TV? Karibu sana katika Kijiwe Zengwe, kijiwe ambacho tunakutana mashabiki kupiga stories za hapa na pale. Wananzengo wote, yale zengo zetu zote tunaweza kuzitupa hapo kijiweni. Karibu sana tuweze kuunganika nami Captain Fantastic, atakuwa nawe leo katika kipindi chako cha leo kuweza kupiga story mbalimbali. Hiki ni Kijiwe Zengwe, karibu sana kijiweni. Adventure 247 TV.
Kijiwe Zengwe.
Kijiwe Zengwe, Tambo za mashabiki.
Katika pitapita zetu leo tuko maeneo ya Mabibo mwisho. Tumetia kambi leo, tumekuja kuzungumza na wananzengwe jinsi gani ambavyo tunaweza kuzungumza katika soka, na niko ndani ya guta hapa kama kawaida yangu. Hiki ndo kijiwe na mada zote za kijiwe tunazungumza hapa. Hiki ni Kijiwe Zengwe, karibu sana kijiweni, twende kuongea na wadau kuhusiana na habari za soka, habari za burudani, kila kitu humu ndani tutaenda kukiongea. Karibu sana kijiweni. Captain Fantastic na uza bora kabisa kuwahi kutokea. Twenzetu kijiweni. Na moja kwa moja niko kijiweni sasa, na kama unavyoona hapa watu wanapiga drafti, gahawa za hapa na pale zikiendelea. Usisahau kupita katika social network zetu ambazo tunatambulika kama Adventure247 TV kwa upande wa Instagram pamoja na Facebook, lakini pita katika ukurasa wetu wa YouTube tunatambulika kama Adventure247 Media. Subscribe, bonyeza alama ya kengele ili kuweza kupata notification zote kabisa. Leo tuko maeneo ya Mabibo mwisho, kijiwe maarufu kabisa hiki cha draft, kinapigwa draft hapa kama kawaida. Na mada ambayo tuko nayo mezani leo ni kuhusiana na masuala mazima ya usajili. Kurudi katika ligi kuu Tanzania bara msimu ujao, tunauona vipi katika masuala ya usajili? Je, timu za sajili kwa sababu ya mapendekezo ya mwalimu au timu zinasajili tu ili mradi kama fashion? Niko na wadau ambao tutazungumza hapa kama kawaida, wadau wa Yanga, wa Simba, wa Azam, Mbeya City, bila kusahau Sand United pia wamo humu ndani. Tutapiga stori zote. Uko nami Captain Fantastic na uza bora kabisa kuwahi kutokea. Ibrahim Kemia ndo jina langu. Pita katika ukurasa wangu wa Instagram natambulika kama mkemia_tza. Ni follow nami nitakufollow back. Moja kwa moja naanza na mzee wangu ambaye niko naye pembeni hapa. Yeye atatuambia ni timu gani ambayo anashangilia, lakini vile vile je, timu yake inasajili kulingana na matakwa ya mwalimu au ni fashion tu ambazo zinafanyika mtaani? Habari yako mzee?
Nzuri, habari yako?
Labda ujitambulishe jina lako afu tuambie ni timu gani unashangilia.
Mimi ni Yanga.
Unaitwa nani?
Naitwa Dr. DC.
Dr. DC, unaonaje katika usajili unaofanywa na Engineer Hersi pamoja na viongozi wa Yanga? Je, unakizi mahitaji ya Yanga au wanasajili kwa fashion?
Unakithi ndio.
Unakizi kivipi sasa wakati unaona kocha hauna, lakini unaleta wachezaji tu, yani watu wanaona kama unaleta wachezaji bila mpangilio vile.
Mpangilio upo, ndio maana tumefanya hivyo, tuna maana yetu kufanya hivyo. Lakini unajua kwamba lazima tuta win, ndio tuna mpangilio wetu tunafanya.
Kwa hiyo unaona kabisa unaenda kumpokonya Simba ubingwa?
Lazima mwaka ujao Simba hana kitu kwetu.
Nani sasa, kwa Bakari Mwamnyeto au kwa Zawadi Mauya?
Utaona, mtaona nyewe wenyewe kwa sababu tunatoa vitu vyetu vinakuja.
Lakini usajili wako unauonaje sasa? Unaweza kuja kufanya vizuri katika msimu ujao au ndo tutalalamikia viongozi?
Utafanya. Hatuwezi kulalamikia viongozi, utafanywa kwa sababu sasa hivi tunaweka vitu ambavyo vinaweza vikafanya mwaka ujao mpaka wataona.
Utaenda kuwakamia Simba vilivyo?
Ndio.
Bwana, mzee wangu ndo ametufungulia kijiwe rasmi. Sasa tunaanza kwa wadau wa Simba pamoja na Yanga, bila kuwasahau Azam, Mbeya City mbao pia vile vile, japo wameshuka daraja lakini nao pia wapo hapa. Tutapiga story mbalimbali kabisa. Niko na mwenyekiti wa kijiwe. Yeye ana tambo nyingi sana kuanzia kwenye drafti mpaka kwenye kahawa, lakini vile vile ananiambia nikimpa maiki tambo zake atazipeleka. Yeye ni mwekundu wa Msimbazi, na kama draft tunavyoliona hapo linavyoonyesha kwamba upande wa huku Simba, upande wa huku Yanga. Tunaanza na mwenyekiti wa kijiwe. Bwana, habari yako mwenyekiti wa kijiwe?
Ah, salama kabisa bwana.
Bwana, fresh kabisa.
Bwana, kwanza uniulize jina langu naitwa nani kwanza?
Jina lako unaitwa nani kwanza?
Mimi bwana ndio mwenyekiti wa hichi kijiwe. Naitwa Omari Msangi alimaarufu Kibachako.
Bwana, kiba chako wewe ni shabiki, umeniambia ni shabiki wa kutupwa wa kulia lia wa Simba Sports Club.
Ni kweli kabisa kabisa, na huyo mzee maneno yake leo ongea hapo, nataka kumweleza tu kweli ajue. Huu ubingwa ni miaka 10 mfululizo, akae akijua hilo hawana ubingwa. Kwa hii timu wanavyosajili hii, ikifika dirisha dogo tena wanafumua wanasajili upya.
Sasa wewe mwenyewe pia unasajili na ushatoa wawili tayari.
Usajili wangu ni wa nafasi, sio kama Yanga wanakurupuka tu.
Nafasi gani unaona imepelea pale aje kuongezeka nani?
Yaani nafasi yangu ni striker kama mmoja hivi, tunahitaji kama beki mmoja hivi na wachezaji wa nyumbani kama watano tu, wasizidi.
Kagere unamuonaje kwa msimu ujao, atakuja kufanya vizuri au ndo tu fomu yake inaenda kuishia katika msimu huu?
Kagere kama kawaida, kipaji kile hakiwezi kuzeeka na ndivyo alivyo na ataendelea kuwa hivyo hivyo, mtaendelea kumuona hivyo hivyo, akipata nafasi ya achi ni goli.
Huyo ni shabiki wa Simba. Ni mwenyekiti wa kijiwe cha hapa, anaitwa Mr. Omari Kibachaku almaarufu. Pembeni yake yuko shabiki wa Simba, ingawaje anachezea upande wa Yanga. Sasa sijajua ana vinasaba kidogo vya Yanga au ndo kwa sababu ni draft upande mmoja na upande mwingine, yeye atatuambia. Habari yako mzee?
Salama ndugu mtangazaji.
Bana, fresh kabisa.
Fresh.
Labda ujitambulishe kwa jina lako afu moja kwa moja tuende katika mada.
Naitwa Agostino Inyas Elisha Kidawali.
Je, kwa upande wako unaona ni sehemu gani ya kuongeza na sehemu gani ya kupunguza?
Mimi nafikiri pale ni kuongeza beki mmoja na mfungaji mmoja badala ya Kagere na Boko msaidizi wao.
Ila beki unaonekana kama una matarajio ya kumpata beki wa Coastal Union ambaye alikuwa na dabu na Mwamnyeto ambaye ameenda katika kwa wapinzani wenu. Ibrahim Ame, unazungumziaje usajili wake? Unaweza ukafaa ndani ya klabu ya Simba?
Yule kwa ligi ya ndani anafaa, lakini kwa kimataifa bado.
Sasa unaonaje usivuke mipaka kwenda kuchukua mchezaji wa kimataifa zaidi aende kuwasaidia?
Na ndio maana tunamtafuta yule beki wa Burundi, wa timu ya taifa ya Burundi. Yule anatufaa kwa mechi za kimataifa.
Wewe unaona back to back mara 10 ukiendelea ubingwa kutoka kwenda kwa Simba?
Ukweli kwa kweli ubingwa bado tunao na tunaendelea kuwa nao. Mungu atakapojalia nao watajikongoja, ila wasisajili bila kocha.
Wanasema kocha wanaye Mshindo Msolla, Kenny Mwaisabula, kina Ali Mayai wapo katika kamati ya ufundi hao. Wanaona jinsi gani ya mchezaji ambaye anatakiwa, mchezaji gani ambaye ana kiwango kuja katika klabu ya Yanga. Wewe unaonaje swala hili?
Alimayai mchambuzi, yule Sindo Msola mwenyekiti, yule mwingine mshauri. Sasa hafai kwa viongozi, ni usawa kwa walimu. Waendelee na kazi zao zenyewe za mwenyekiti na ushauri.
Bwana, wadau wote kama sijapiga balance fulani hivi kwa sababu ameongea wa Simba wawili, wa Yanga mzee wangu mmoja. Kwa hiyo nitatafuta shabiki mwingine wa Yanga ambao wako nyuma yangu huku. Huku napo kijiwe kinaendelea. Moja kwa moja naenda kwa shabiki wa Yanga naye aweze kutupa zengwe lake kuhusiana na timu yake ya Yanga Afrika, jinsi gani ambavyo wanaenda kutoboa katika msimu ujao.
Naitwa Masudi Ismaili, mshabiki wa Yanga damu.
Shabiki wa Yanga, unaonaje usajili wako unaofanya unaonekana kama unakusanya hivi?
90% nawapongeza kwanza Yanga kwa usajili huu. Kwa sababu gani? Mpira unachezwa hadharani. Kwa hiyo kivyovyote Yanga walivyokuwa wanacheza mpira walikuwa wabovu. Midfield beki walikuwa nao, midfield pamoja na washambuliaji wote tulikuwa tunaona wakina Moringa, wakina Ipe walikuwa sio wachezaji au vipi? Katika benchi la Yanga kocha yule ambaye ameondoka hivi aliacha mapendekezo wakati ligi inaendelea au vipi? Bahati mbaya tukafukuzwa, aliacha mapendekezo ya kwamba fulani nitamhitaji, fulani nitamhitaji. Alafu tunashukuru mwenyekiti wa Yanga ni kocha Mshindo Msolla ni kocha, tunajipongeza.
Mshindo Msolla.
Kwa hiyo Yanga wanaangalia mbali.
Kwa hiyo nyinyi sasa mnaonekana mnasajili bila ya kocha. Kocha anatokea wapi?
90% mpaka Ulaya wanasajili bila kocha. Hata Simba waliwahi kusajili bila kocha.
Simba ipi hiyo?
Simba hii hapa.
Ambayo hii imechukua ubingwa mara tatu mfululizo.
Hii imechukua, nakupa mfano. Huyu kocha aliyekuja akakuta wachezaji. Au vipi eh? Uchebe aliondoka akakuta wachezaji.
Uchebe huyu au Sems?
Uchebe alikuta wachezaji pale. Au vipi eh? Huyu kocha hajasajili mchezaji hata mmoja. Kamati ya ufundi ya Simba ndio imesajili wachezaji. Kwa hiyo ukisajili wachezaji wazuri hata bila kocha, kocha akija akiwakuta wale wachezaji ni wazuri, wanafiti kwenye mfumo.
Kwa hiyo unaiona Yanga inaenda kuchukua ubingwa msimu ujao.
Yanga itatisha msimu unayokuja. Hawa ni wandani, watu wanatetemeka na fitina, ni uoga. Yanga inayokuja yani wachezaji wanaokuja pale Yanga, we acha.
Kwa hiyo unanihakikishia 100% kwamba ubingwa kunaenda Jangwani.
100%. Aisha hiyo. Au vipi? Mimi acheza mpira bila kocha.
Msikize mpinzani wako.
Bila kocha na
Huyu mzee amelogwa, mimi naweza kusema amelogwa au kisaikolojia kichwa hakiko vizuri. Hakiko vizuri kwa Yanga yake hii anayoiona hii. Hata miaka 10 atawasajili Simba bingwa.
Ni ndoto zake.
Unamjibu vipi?
Nakupa mfano au vipi eh? 2017 ya Simba ilifumua timu. Walikuwepo wakina Seri Nkuma au vipi eh? Wakina huyu mchezaji kwa Yanga nani huyu Mganda nani huyu Kiza, walifumua timu kwa sababu ilikuwa mbovu.
Kiza Hamisi.
2017 Simba kachukua wachezaji kutoka Azam, akasajili na wakina Kichuya, wachezaji kama 8. Simba alikuwa bingwa. Ukisajili wachezaji wazuri unachukua ubingwa, ukisajili wachezaji wabovu watakosti. Yanga inasajili wachezaji wazuri, itatisha mwakani.
Hebu muulize anamjua Justin Shonga, muulize.
Justin Shonga unamfahamu Justin Shonga?
Shonga Simba ana hela ya kumsajili yule mchezaji. Nakupa mfano au vipi? Ota Bwalya Twisenge walikuwa wanatakiwa wasajiliwe na Simba. Simba Mo alitia kauli pale. Walikuwa wanataka milioni 600. Mo hana milioni 600 ya kuwapa wale pale. Anasajili wachezaji
Bwana Mo hana kweli?
Huyu bwana anaongea kinafiki. Yaani anafanya ana wivu.
hela za Mo sio za kuchezea.
Yote anayoongea ni wivu, lakini anajua hakuna timu kama Simba Afrika Mashariki.
Bwana, hizo ndo tambo za kijiweni na hiki ni Kijiwe Zengwe. Na mimi ni Captain Fantastic ambaye ninaoza ninaweza kuzimudu timu zote mbili hizi ambazo zinabishana hapa katikati. Twenzetu kwa wadau wengine ambao tunao hapa kijiweni, tunaenda kuzungumza, tunaenda moja kwa moja kwa mpenzi wa Yanga sasa, kwa sababu tuliongea na mashabiki wa Simba wawili na moja kwa moja tunaenda kwa shabiki wa Yanga ambaye anaonekana sheshe kidogo Stars. Na moja kwa moja niko na shabiki wa Yanga, heshima yako.
Safi, hali vipi?
Labda ujitambulishe jina lako na moja kwa moja tuende katika mada ambayo inahusiana na usajili. Je, timu yako unaionaje katika msimu ujao?
Kwa jina mimi naitwa Juma Hassan Wagala almaarufu Kandolo. Kwa upande wa usajili tumejiandaa vyema ili kuwakabili hao wanaojiita wanyama wa porini hao. Sisi hatuna maneno, sisi mambo yetu ni ya kimya kimya, sababu tunajiamini. Timu yetu japokuwa tumepoteza ubingwa wa mwaka huu, lakini tutajiandaa vizuri ili kuliweka sawa jambo hili.
Lakini unaonekana unazoazoa tu, watu wanasema sio unasajili wewe, unakusanya. Na utani ambao unaendelea sasa hivi kimtaani wanasema kwamba ukiliona basi la Yanga ukimbie kwa sababu unaweza kusajiliwa. Ni kweli?
Hayo si maneno ya mtaani, yapo hayo maneno yapo.
Kwa hiyo nyinyi hamzoi, mnasajili
Sisi tunasajili, na ukitaka kulithibitisha hili utaliona ligi ikianza mwaka huu, lazima turudishe heshima yetu,
kwamba ubingwa unaenda Kuala Lumpur Malaysia.
lazima ubingwa uje Jangwani.
Bwana, kama unavyomuona huyo ni shabiki kindakindai kabisa wa Yanga Afrika. Na kama unavyoona kabisa hapo macho yake yameelekezea katika draft, na hapo kama unavyoona ni watani, upande huu Simba, upande huu ni Yanga. Wanapiga draft kama kawaida, kugawa ikiendelea. Bwana, niko na mkufunzi shabiki wa kulia lia kabisa kugaragaza wa Simba Sports Club. Yeye ataniambia nini maana ya ukufunzi. Kwa nini mkufunzi?
Sasa mimi mkufunzi, kutokana na nimekueleza kwamba mambo ya sports, mambo ya politics siyajui kwa 100%, lakini kwa asilimia fulani muelewa atanielewa.
Unajua. Sasa usajili unafanyika katika klabu ya Simba. Wewe unauonaje na ukufunzi wako? Tuambie kikufunzi.
Kwa yani bado hujakamilika, siwezi kusema sana, ila nachoelewa mimi usajili wa Simba utakuwa sio mbaya.
Utakuwa mzuri.
Nilivyowasikia wahusika wanasema kwamba kuna mashine wanaongeza pale idara fulani.
Ila Mo amesemaje kwamba timu nzuri au timu bora haihitaji usajili mkubwa. Wewe unalichukuliaje swala hili?
Timu bora haihitaji
Usajili mkubwa. Yaani ni kidogo tu, wachezaji wawili mmoja.
kama ni sahihi, ndio na maelezo waliotoa watu wa Simba, wamesema kwamba usajili wao mwaka huu hautokuwa wa kutisha sana kama watu wanavyotegemea.
Wewe si Simba lakini.
Mimi ndio Simba.
Sasa kikufunzi tunataka tujue kwamba wewe mfano ungekabidhiwa Simba sasa hivi. Yaani kwa maana ya kocha wa Simba, kuna mapungufu gani ambayo umeyaona katika klabu ya Simba pale kwa katika?
Simba kutokana na kwamba ipo kwenye mashindano ya kimataifa, waongeze baadhi ya idara, wasizidishe wachezaji zaidi ya watano. Tena wachukue namba zile muhimu, labda kwa wachezaji wa kigeni ambao mwaka huu labda wameonekana hawaja perform inavyotakiwa.
Kwa hiyo unauona ubingwa kwa mara nyingine tena.
Hiyo ni sahihi kabisa.
Hiyo kikufunzi tunahitaji.
Kikufunzi,
Yaani ubingwa mara 4 mfululizo kikufunzi tunahitaji.
yani kikufunzi. Da. Unajua hapa kidogo na mambo mawili kwa wakati mmoja.
Kikufunzi hapo paache.
Mara nne mfululizo.
Sikia.
Mara nne mfululizo ni kwamba hakuna kama Simba.
Kikufunzi hiyo.
Kikufunzi yani hakuna kama Simba. Maana yake yani hata mtoto mdogo ukimuuliza anakuambia hakuna kama Simba.
Hayo sasa katika mambo ya sports.
Nchi, mambo ya sports, nchi, yani mara nne mfululizo hakuna kama Simba.
Kimambo ya kipolitics sasa, kwa sababu umesema na mkali vya politics. Kimambo ya kwa hiyo
Kiasi fulani, kiasi fulani. Politics sasa wewe umekuja kwa swala la sports. Hiyo politics kwanza tuiache kwanza. Hata sports ina politiki yake.
yes ndio nataka kipolitics
Ndio nakwambia ni politiki ya sports ndio wanaweza kukwambia bwana tunasajili fulani, tunasajili fulani, kumbe wanasajili huyu huyu.
mara 4 mfululizo.
Hizo ni politiki za nini? Za sports. Utasikia sasa hivi Yanga anakuambia tunasajili, tunasajili. Mwisho wa siku utakwamba waliotaka kusajiliwa wale wazuri hamna, wanasajiliwa kina Balinya, kina nani, alafu kinachofanyika hakuna, tunabaki kulaumiana.
Basi kikufunzi turudi hapa katika draft. Hapo umefungwa au ushashinda tayari?
Hapa bwana bila mwenzangu.
Maana ukanichanganya kidogo. Nimemfunga goli moja.
Mkufunzi ushamweka.
Nishamtangulia.
Kwa hapo unamnyoosha mkufunzi.
Hapa mkufunzi kashanyoka, kashakufa, kashakufa.
Mkufunzi kapanga. Bwana, hiki ni Kijiwe Zengwe. Niko na mkufunzi. Kijiwe pekee kabisa ambaye tumebahatika kupata mkufunzi wa masuala ya sports na masuala ya politics katika soka lakini. Politics katika soka kwamba unataka mchezaji huyu, mwisho wa siku unajua kumsajili mchezaji huyu
Hizo ni siasa
za kimpira. Mfano mimi naitwa Mkemia.
usipozielewa mtalumbana mtalumbana, afu mwisho wa siku mnakuja kubaki mnaangaliana.
Mfano mimi naitwa Mkemia, sasa kipolitiki kikufunzi unanihitaji.
Wewe mkemia. Wewe mkemia, na naweza nikasema kwamba mtu wa kitengo fulani ambacho cha mambo ya science iliyotopea. Sasa sijui katika sports utakuwa yani mtu wa mchanganuo wa hiki, unachukua kipengele cha hiki, taktiki hii hapa. Ewa.
Bwana, kama ndio ufundi inaitwa kikufunzi Mkemia.
Mkemia sasa.
Ushanielewa vizuri tayari hapo.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo nawe ganda hapo hapo. Hiki ni Kijiwe Zengwe, zengwe zote zinapatikana hapa. Bwana, masuala yote ya kikufunzi tumeyapata leo hapa Mabibo. Na unazijua fakti za mpira eh? Twende tukaungane na Ummi Suleiman kwenye kweli za soka. Hiki ni Kijiwe Zengwe.
Moja ya majanga ambayo yatakaa vichwani mwa watu wengi na kusimuliwa kwa siku zijazo za usoni ni coronavirus disease maarufu kama COVID-19, janga ambalo limefanya watu wengi kupoteza maisha na hata baadhi ya shughuli kusimama. Moja ya shughuli ambazo zimesimama ni katika eneo la soka, na inaweza ikawa ni bahati mbaya kwa wanasoka ambao wamefanya vizuri kwenye mwaka huu hapa wa 2020, kwani tegemeo lao lilikuwa kwenye kuwania tuzo maarufu duniani na yenye thamani kubwa kwa wachezaji nao kama Ballon d'Or. Tuzo hizo za mchezaji bora wa mwaka Ballon d'Or hazitakuwepo kwa mwaka huu 2020 kwa mara ya kwanza tangu zilipoanzishwa mwaka 1956, ambayo aliibeba raia wa England na timu ya Blackpool ajulikanaye kama Stanley Matthew. Lionel Messi wa FC Barcelona na timu ya taifa ya Argentina ndio kinara wa tuzo hizo akiwa amebeba tuzo 6 mpaka sasa, akifuatiwa na nyota Juventus wa timu ya taifa ya Ureno Cristiano Ronaldo ambaye ana tuzo 5 tu. Magwiji wengine ambao wamebeba tuzo hizo ni Alfredo Di Stefano akiwa na Real Madrid 1956, Bob Charlton akiwa na Man United 1966, Johan Cruyff akiwa na Barcelona, Zinedine Zidane mwaka 1998 na Ronaldo de Lima 2002. Lakini Afrika iling'ara kwa mara ya kwanza mwaka 1995 baada ya nyota kutoka nchini Liberia ambaye ni rais wa sasa wa nchi hiyo akikipiga katika timu ya AC Milan inayoshiriki ligi ya Serie A, George Weah akiwapiku mastaa wa Ulaya wakati huo. Mwaka huu unaweza ukawa mchungu kwa Robert Lewandowski wa FC Bayern Munich, Ciro Immobile wa Lazio, kwani wameonyesha uwezo mkubwa sana kwenye upachikaji wa mabao wakiwa wamefunga mabao 30 kwenye ligi zao. Ballon d'Or itaandaliwa tena mwaka 2021. Ukisikia mpira una matokeo ya kikatili ndio kama haya sasa.
Unaniandalia nini hani?
Salad. Karibu. Umeonaje?
Tamu.
Tamu sana.
Umeweka nini?
Bantu spices. Hapa kuna pilipili manga, lakini pia nimeweka hii chumvi ya mawe. Hivi vyote ni vizuri sana na zinasaidia sana kwenye miili yetu. Lakini pia kama unavyoweza kuona ina mashine maalum kwa ajili ya kusagia. Hakutakuwa na haja tena ya kutwanga.
Abantu Spices.
Abantu Spices.
Na Na tumerejea baada ya mapumziko mafupi, na kabla ya mapumziko mpata kumsikia Ummi Suleiman kwenye Kweli za Soka. Na muda huu moja kwa moja tuende katika benchi la ufundi. Unajua katika benchi la ufundi leo tuko na nani? Ni muda wako sasa kuweza kutegea macho yako ili kuweza kujua katika benchi la ufundi leo tuko na nani. Hiki ni Kijiwe Zengwe na mimi ni Captain Fantastic na bora kabisa kuwahi kutokea. Ibrahim Kemia ndo jina langu. Na hii ni kawa mzee baba. Unaona mambo yanaendelea kama kawaida. Hiki ni Kijiwe Zengwe.
I love you Yanga. Mwah. Hakuna aliyeandikiwa barua kuja kuishangilia Yanga, tumeipenda wenyewe. Hii ni ya kwetu, pote ya pwete, wacha ituwe. I love you Yanga. Mwah. Asante. Yes, kwa majina ninaitwa, jina langu la ukoo kabisa naitwa Nyambese Mwita Wambura. Jina la dini naitwa Anuari Mwita Wambura, alimaarufu kama Kigelegele Yanga. Hili jina la Kigelegele lililokuja kwa staili yangu niliyokuja nayo, staili ya kupiga kigelegele pindi ninapoishangilia klabu yangu pendwa ya Yanga Afrika. Namshukuru Mwenyezi Mungu muweza yote, mpangaji wa yote. Naona leo hii kweli 19 2020 msimu ndio unamalizika, lakini kwa kikosi chetu kweli kimepambana, na nafikiri kwa nafasi tuliomalizia ndivyo tulivyokuwa tumejiandaa kwa msimu huu, ingawa hayakuwa malengo. Malengo yalikuwa kuchukua taji na kurudisha heshima klabuni kwetu Yanga Afrika iliyopotea nadhani ni kama miaka 4 sasa hivi, naona ndio ilikuwa malengo, lakini tumebadilisha badilisha vikosi karibu mara tatu kwa wachezaji. Kipindi cha nani, kocha Zahera alikuwa na kikosi chake, baadaye kaja kikosi kaja kaenda kwa Mkwasa, unaona. Na Lwandamina pia nakumbuka, Lwandamina, Zahera, Mkwasa, na maana vikosi vilikuwa vinaenda vinabadilika badilika, mwisho wa siku tukaja tumeenda kwa Luki, lakini mwisho wa siku ndio hivi tumekuja kuambulia nafasi ya pili. Halikuwa lengo, lengo lilikuwa ni kubeba ubingwa, lakini kutokana na unajua unapowasajili wachezaji kuna ile kweli unaifuatilia historia ya mchezaji unaikuta ni nzuri, lakini unajikuta labda pale ulipomsajili yawezekana kwa msimu huo akawa hayuko vizuri, ndio kilichotuangusha wanayanga. Ila maoni yangu kwa kikosi kilichopita, kuna wachezaji kila mtu anadhani anaona jicho lake linaona na anaona kabisa kwamba mchezaji fulani anafaa kuendelea kuitumikia Yanga Afrika, mchezaji fulani kwa kiwango chake hiki hakituridhishi, atafutwe mwingine mbadala wake, unaona. Kwa hiyo nadhani kwa wachezaji waliotumikia tangu kubadilishwa badilishwa hivyo kwa makocha mpaka sasa, mpaka tumeenda kumaliza nafasi ya pili, tunashukuru Mungu, na kama watu wanaona waliofanya vizuri wabaki, na ambaye labda amejitahidi kwa uwezo wake, ingawa yeye anaona anajituma sana lakini hajafikia lengo lile la klabu, basi si vyema, naona ni vyema kama wakiamua wakisema muache, basi wafanyie tu mabadiliko.
Kwa jina langu halisi naitwa Mbaraka Alfani Ali. Jina langu la utani na kutumia Dar es Salaam Africans naitwa Makianga, hiyo ni AKA. Kikosi kilichopita, kwanza mshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ndio mwenye rehema na kila jambo la aina lolote. Unajua siku zote sisi mashabiki na wanachama unatakiwa si wanachama wa Dar es Salaam Africans wa gazeti na shukuru matokeo ambayo yanatokea. Hiyo la kwanza. Ila pili kwamba ni waombe wanachama na mashabiki wa Dar es Salaam Africans kwa ujumla na viongozi wetu kwamba msimu utakayefuata kwamba tusinune uwanjani. Inatakiwa muda wote ambaye tucheke, ambao msimu utakayefuata kwamba Tusajili wachezaji wazuri. Tusajili wachezaji wazuri sawa, ambapo sisi ambao tutajielewa katika mashabiki, ambaye hata unapofika uwanjani kwamba sio unune, unatakiwa ucheke, ufurahi, ufanye jambo aina lolote, ambapo ndio kitu ambacho sahihi kwetu sisi.
Bwana, mambo vipi?
Safi.
Fresh kabisa.
Fresh.
Unazifahamu school bus?
School bus.
Hizi school bus gari zinabeba wanafunzi.
Nazifahamu.
Hivi kwa nini zina rangi ya njano?
Ah, mimi mwenyewe sifahamu. Kwa kuhusu rangi mimi mwenyewe sifahamu.
Bwana, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Kabisa kabisa. Hivi unazifahamu school bus?
School bus nazijua.
Hivi kwa nini school bus zina rangi ya njano?
School bus zina rangi ya njano nahisi kwa sababu ya utaratibu, kutokana na utaratibu uliopangwa na Sumatra.
Lakini hata mwenyewe uelewi vile vile ni.
Bado yani hilo jibu kwamba kwangu nimelihisi hivyo.
Habari yako mama?
Salama.
Salama kabisa.
Salama.
Hivi unazifahamu school bus?
Ndio.
Hivi kwa nini zina rangi ya njano zile school bus?
Kwa ajili ya wanafunzi.
Kwamba wanafunzi ndo rangi ya njano.
Ili lijulikane kwamba ni gari ambayo ya kubeba wanafunzi.
Ndio maana ika rangi ya njano.
Yes.
Hivi unafahamu school bus?
Ya, najua.
Kwa nini ile school bus ina rangi ya njano?
Kwa sababu ile pale ni basi la wanafunzi.
Ndio maana limeweka rangi ya njano.
Ndio.
Kwa nini isingeweka rangi ya blue hivi?
Haifai.
Haifai kuweka rangi ya blue.
Haifai.
Ni ya njano tu.
Ya njano tu inafaa.
Bwana, hata mimi mwenyewe sielewi kwa nini ile school bus ina rangi ya njano. Na kama nilivyokufahamisha hapo awali kwamba tulikuwa maeneo ya Mabibo mwisho, tumekuja kijiweni kupiga story na wadau mbalimbali kuhusiana na masuala ya kimichezo, hasa katika swala zima la usajili. Captain Fantastic ndio jina langu, ulikuwa nami katika Kijiwe Zengwe. Mambo mengi tumeweza kuzungumza, hata sielewi humo ndani, lakini vile vile benchi la ufundi likiweza kuhusika kwa kiasi kikubwa kabisa. Usahau kupita katika kurasa zetu za Instagram pamoja na Facebook, tutambulika kama Adventure247 TV, lakini vile vile pita katika ukurasa wetu wa YouTube, tutambulika kama Adventure247 Media. Subscribe, bonyeza alama ya kengele. Captain Fantastic ndio jina langu. Pita katika ukurasa wangu wa Instagram, natambulika kama mkemia_tza. Mpaka wakati mwingine, salute.